Pride.
Kwa jina naitwa Aisha Karupa, ni afisa mahusiano Infinix Tanzania. Kama ambavyo ametoka kuongea partner hapa kutoka Vodacom, leo tumezindua rasmi Infinix 030. Infinix tunajivunia kwa siku hii na tumeweza kuleta kitu ambacho wateja wetu wamekuwa wakikihitaji kwa siku nyingi. Sio kwamba labda hamna makampuni mengine wenye bidhaa kama hizi, lakini sisi katika simu zetu siku zote tumekuwa tukizingatia swala la bei. Kwa hiyo napenda mfahamu kwanza, Infinix 030 ndiyo simu ya kwanza duniani ambayo ina 4K, ina mfumo wa 4K la 60 frequency per second, lakini pia mbele ina kamera ya 50 megapixel. Yaani ni simu ya kwanza ambayo ina feature hii ambayo inapatikana kwa kiasi kidogo cha bei. Ukitembelea katika maduka yetu utaona bei yake. Vile vile Infinix 030 tumeupgrade pia, tumetoka kwenye refresh rate ya 120 na sasa hivi tuko na refresh rate ya 144. Kama wewe ni mtumiaji wa simu za Infinix, naamini kwamba utakuwa unaelewa. Basi karibu uje kujaribu na hii Infinix 030. Uweze kufurahia ulimwengu wa visual, uweze kufurahia unapokuwa unaperuzi simu yako na unapofanya matukio mbalimbali. Vile vile Infinix 030 nyuma ina kamera ya megapixel 108. Nyuma ni kamera ziko tatu, lakini kamera kuu ni 108. Haijalishi ni nyakati gani, ni wapi upo, unafanya tukio gani, endapo uta capture picture kupitia Infinix 030, basi itakupa picha yenye quality na yenye uhalisia mzuri. Infinix 030 vile vile ina storage kubwa. Kama tulivyosema, hii ni simu kwa ajili ya kumake your own story, kutengeneza matukio mbalimbali. Basi pia tumezingatia swala la storage. Hii simu ina memory, internal memory ya 256. Vile vile ina RAM ya GB 12. Kama haitoshi, una matumizi mengi. Simu hii pia inayo nafasi ya kuweza kuongeza memory yako hadi ikafikia 21. Tuwape nini tena? Infinix 030 kwa kuwa tumesema kwamba ni simu kwa ajili ya vijana, ni simu ambayo sio simu tu kwa ajili ya mawasiliano, lakini ni simu ambayo unaweza kuitumia kama kitendea kazi. Tunafahamu kwamba katika ulimwengu wa sasa wa kidijitali, kazi bora, kutumia muda mchache katika kufanikisha kazi yako ni kitu muhimu. Na ndio maana tumezingatia vitu vingi kupitia kwenye simu hii ya Infinix 030. Kama nikiongeza, Infinix 030 vile vile inakuja na betri ya milliamps 5000. Inadumu na kwa chaji kwa muda mrefu sana. Haijalishi utakaa mtandaoni kwa muda gani, haijalishi utaangalia videos ngapi, lakini simu yako itadumu na chaji kwa siku moja na zaidi. Simu hii vile vile inakuja na watts 68. Nikiongelea watts 68 inamaanisha kwamba ni simu ambayo inajaa chaji kwa haraka sana. Haina haja ya kupoteza muda wakati unachaji simu yako. Hivyo basi, napenda niwakaribishe wadau wa Infinix. Hata kama hujawahi kutumia simu ya Infinix, karibu katika maduka yetu ujaribu Infinix 030. Naamini utaipenda. Ni simu nzuri, ni simu ya kisasa, ni simu kwa ajili ya vijana wa leo. Vile vile bado tunaendelea na huduma yetu ya kukopa bila riba. Ukija katika maduka Infinix utakopa simu zetu. Kama umekuta simu inauzwa 600,000, basi ukilipia hapo hapo utalipa kwa 600,000. Ukiamua kukopa pia utakopa kwa bei hiyo hiyo, hamna makato ya ziada. Kama alivyoongea mwenzangu hapa, ukinunua Infinix 030, haijalishi umenunua duka gani, as long as umenunua Infinix 030, basi utapata ofa ya GB za internet kwa kipindi cha mwaka mzima. Yes. Asanteni.
Yani ikimaanisha FPS 60 inamaanisha hata slow motion unaweza ukaipata ukiwa unafanya hivi tu. Alafu megapixel zake ni kubwa 50, hiyo ni kamera mbele tu. Kwa hiyo kwa watu wa content creators hamna sababu ya kusema oh vifaa sio gharama. Hii hapa imeletwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kamera ya nyuma pia ina megapixel 108. Ukizungumzia ukiongelea 108 ni megapixel kubwa sana ambayo kama wewe content creator YouTube zinaondoka kwa kupitia hii simu. Ukiwa Photoshoot zile, kwa sababu kama mimi nikizungumzia story yangu mpaka nimekuwa Director Kenny, nilianza na simu, sikuanza na kamera kubwa. Nilianza na simu hii kujishuti, kuposti mtandaoni mpaka watu wakaona kitu gani ambacho nafanya, mpaka leo nipo hapa. Kwa hiyo leo unaweza kuwa wewe pia ukatengeneza story yako, na pointi kubwa hapa ya Infinix 030, create your own story, yani kwamba unaweza ukatengeneza story yako pia kupitia hii hapa. Na kitu ambacho mimi nadili sana music video pia, short film, kuna option ya film ambayo unaweza ukashuti kwa namna hii. Unaweza ukashuti kwa namna hii kwa kamera ya nyuma ambayo ina megapixel 108. Kwa hiyo ukishuti unaweza ukashuti music video kupitia humu humu, ni script yako tu unaipanga. Device ndio ishapatikana. Kwa hiyo music video, short film, documentary unaweza ukatumia hii pia. Yes. Mara nyingi mikataba huwa ni siri, mikataba ni siri baina ya mimi na kampuni, na mkataba wangu hauruhusu kusema hicho kitu. Yes.
Okay. Walivyoku approach Infinix, pengine ilikuwaje rahisi kwako kukubali kuwa balozi na vitu kama hivyo?
Kuwa balozi ni kitu ambacho nilikuwa natamani muda mrefu, kwa sababu kila mtu ana ndoto. Infinix mimi kunifuata ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiona kabisa, naona jamani, simu zinatoka hata kamera tupewi mashavu. Kwa hiyo Infinix wameona hiyo kitu kwa hii brand yao mpya ambayo ni Infinix 030, nikachaguliwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.